Kwenye vivuko tumetumia mwezi. Kila taasisi itekeleze wajibu wake. TASAC ni mdhibiti wa vyombo vyote vinavyotembea majini hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo lazima wafanye udhibiti bila kujali hiki chombo ni cha mtu binafsi au ni cha serikali. Kwa sababu lengo ni kuhakikisha usalama kwa watumiaji ambao ni wananchi wetu. Kwa hiyo hatutaki kabisa kwamba eti kwa sababu ni cha serikali, ni cha TEMESA, basi TASAC walegelege. Wahakikishe wanazingatia sheria na viwango vya kimataifa katika kutoa vibali na katika kufanya ukaguzi wao. Na kama mnavyofahamu, serikali imeshaelekeza muda mrefu wizara kuandaa mkakati mkubwa wa maboresho ya TEMESA. Na katika maboresho ya TEMESA, maana yake serikali itaendelea kuweka uwekezaji hasa hasa kwenye vifaa kwa maana ya vivuko, lakini kwenye watumishi kwa maana ya kada zote. Na hiyo kada ya madivers tunaifanyia kazi na tutaendelea kuwapa mafunzo ili kuendelea kupata madivers wengi. Unajua zinapotokea dharura bila madivers ni hatari sana. Kwa hiyo serikali imeshalitambua hilo na tunalifanyia kazi kwa karibu.
Jumla ya wanafunzi 43 watapatiwa mafunzo hapa kwa vipindi vinatofautiana tofautiana kuanzia wiki 2 mpaka miezi 8. Na mafunzo haya ni mwendelezo wa zile jitihada pana za serikali za kuboresha huduma ya vivuko hapa nchini. Mtakumbuka mara kwa mara tunazungumza, tunatumia mabilioni ya pesa kila mwaka kujenga vivuko vipya, kukarabati vivuko vilivyopo, kujenga miundombinu ya vivuko. Sasa hayo yote ili yawe na matokeo chanya, inabidi pia iendane na mafunzo kwa wale watu wa huduma. Kwa leo hii ndo tulikuwa kwenye eneo hilo la kuzindua sasa mafunzo. Kama tulivyozungumza kwenye taarifa zetu, tuna jumla ya vivuko 33 ambavyo vinatoa huduma katika vituo 22 ambavyo viko katika mikoa 12 ya Tanzania. Kwa hiyo huo ni upana wa huduma tunayotoa, na vivuko vyetu tuna takriban vivuko 7 kati ya hivyo 33 ambavyo kwa sasa viko nje vikifanyiwa matengenezo.
Ndio chuo cha pekee kama ambavyo tunatambua kinachotoa elimu na mafunzo ya uongozaji wa meli katika viwango ambavyo vinakidhi mahitaji ya kitaifa lakini pia mahitaji ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kuja kwenu hapa, kwa kuamua kuja hapa DMI Chuo cha Bahari Dar es Salaam, hamkufanya makosa. Karibuni sana wanafunzi wote 43 ambao mmekuja kuanza masomo katika Chuo cha Bahari katika nafasi zenu mbalimbali.
Kutoa huduma bora, kulinda vyombo, kwa sababu kwenye kazi zetu hizi elimu zetu zinahitajika mara kwa mara, kwa sababu mambo yanabadilika, teknolojia inabadilika kila siku. Kwa hiyo lazima tuwe tunapata elimu mara kwa mara ili tuendelee kwenda na wakati uliopo.
Mimi ni mwanafunzi ambaye nimehudhuria katika chuo chetu cha DMI, chuo cha bahari. Nashukuru kwa kupata fursa kuhudhuria katika mafunzo haya. Ni muda mrefu tulikuwa tunasubiria fursa hii. Na sasa hivi tunashukuru sana serikali kupitia TEMESA kuweza kutuwezesha kuhudhuria mafunzo haya.